Leo lina uhusiano na Mungu siku ya Jumapili. Yaani Jumapili ndio siku ya kuongea na Mungu. Baada ya kutoka ibadani wiki nzima, kila mtu ana bize zake. Ni wachache sana ambao wanakumbuka kuhusiana na Mungu katikati ya wiki. Mungu anatutaka tuhusiane naye muda wote. Ukitaka maisha yako yawe ni maisha ya ushuhuda mbele za watu wanaokuzunguka, mbele za Mungu, mbele ya familia yako na chochote ambacho unakifanya, hakikisha uhusiano wako na Mungu. Yaani tukisema, tukikuamsha saa 8 ya usiku tukakwambia anza kuomba hapo hapo, yaani una uwezo wa kuzama rohoni, yaani umekurupushwa, alafu una uwezo wa kuzama roho na ukaomba mbele za Mungu kwa mzigo mzito. Ukiona ili uingie kwenye maombi ni mpaka wana praise waabudu nusu saa ndo kidogo unaanza kuingia ingia. Fahamu uhusiano wako na Mungu, yaani Mungu yuko kule na uko huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kumwona Mungu kwenye huduma zetu ikiwa tunamwendea Mungu wakati tuna matatizo. Ikiwa masaa yetu ya kuomba ni mpaka tusikie kuna mtoto anaumwa, unasikia kichomi, mume wako ameanza kuja usiku saa 8, saa ngapi, ndo unakumbuka Mungu. Na ndio maana wakati mwingine kuna maombi mengi tunaomba, lakini tunajibiwa kidogo, kwa sababu Mungu anachokihitaji kabla hujampa mahitaji yako, anahitaji uhusiano wako na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana baba mwenye mtoto, labda mimi ni baba, akija mtoto wangu ambaye ni ukaribu wake, yani unajua kwenye familia unaweza kukuta baba na watoto watatu au wanne, lakini sio wote ambao unakuta wapo karibu na baba. Kuna yule mtoto ambaye anapendwa kuliko wengine. Yule akikoa tu kidogo, baba atasema kuna nini, unataka nini? Kwa sababu ni mtoto ambaye yupo karibu na baba, uhusiano wake na baba upo karibu sana, anamtii baba. Lakini yule ambaye ni mtoto mtukutu haeleweki, eleweki. Yaani ili baba asikilize haja yake kuna mchakato. Yaani anaweza akawa na pesa na asimpe kwa sababu ana kiburi. Kwa hiyo Mungu ili akupe vitu vya kwa wepesi sana, anahitaji uhusiano wako na yeye. Hakuna kitu mimi nakilinda sana kwenye maisha yangu kama uhusiano wangu na Mungu. Hakuna kitu nakitunza, nakilinda kwa gharama zozote kama hicho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu, ujumbe ambao Mungu amenipa kwenye kizazi hiki ni kuliambia kanisa ya kwamba Mungu anakuhitaji chumba cha maombi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji uhusiano wako na yeye kuliko ambavyo unahusiana na mume wako. Kama uhusiano wako na mke wako ni mkubwa kuliko uhusiano wako na Mungu, wewe una changamoto kubwa sana. Sijasema tusihusiane na wake zetu na waume zetu, ila ukiona kiwango chako cha ukaribu wako na Mungu